Sana, najisikia vizuri sana kuona nimepata mabao mengi kwenye mchezo wa mwisho. Sikuwa nategemea kama naweza nikapata mabao 4 hivi, nadhani nakuwa na mabao 15 sasa. Ni yote ni concentration, ni kujituma tu, hakuna kingine. Pia kocha ameniambia naweza, maana nilikuwa sitegemei, ila kocha akaniweka moyo kabisa mpaka sasa naona penye nimefikia sasa. Tumwachie Mungu tu ndo anajua mipango yote. Mipango ipo, lakini Mwenyezi Mungu ndo anaamua kila kitu yani. Inshallah mambo yatakuwa mazuri. Mimi nitabaki.
Tabaki.
Yeah.
Ah, merci Papri.
Merci.
Mimi kwanza namshukuru Mungu kuona tulimaliza mchezo salama na najisikia furaha sana kuona timu yangu Kayanza United kwa place yenye Mungu anaweza kutubariki na mpaka sasa tuko nayo. Hiyo tunaishukuru sana, na mchezo wa leo tunashukuru Mungu kuona tulifunga hizo goli 8. Kila mchezaji akiwa katika hiyo onze anapasha kujisikia vizuri, na nashukuru Mungu kwa hii hatua yenye mimi leo hii nimefikia. Bado hatujajua venye Mungu anatayarisha huko mbele, maana pako miezi miwili ya mbele tunasubiria, ikiwezekana sawa, isipowezekana naweza kubaki katika Kayanza United.
Ah, nakushukuru.
Asante.
Kwa kwanza najisikia vizuri sana kuona wa kupata ushindi wa leo. Ilikuwa ushindi kabisa yenye ingetusaidia na sie tuone kama mahesabu ya leo tunaweza kafikia huko. Kwa sababu unajua mechi ilipita tuwewe kupoteza. Sasa tungewahi tena kupoteza tena hii mechi ya mwisho. Hata kama tutakufikia kukosa kikombe basi hata ile sehemu ya pili tutaweza kasaidia tena katika mahesabu. Ndiyo, kwa kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuona unafika mwa ile hesabu ya watu 11, ni ya kushukuru Mungu. Na kuona unachaguliwa watu wanakusapoti ni kitu cha muhimu zaidi sana ya kunipatia bidii tena na mimi niongeze uwezo. Unajua kama kwa hiyo wakati sisi kajua kwa sababu Kayanza bado timu nzuri na siwezi kuisaliti kwa hii wakati, na sijui mwaka utakuja kama itakuwaje, lakini bado miezi miwili mbele na tunafika kumwisho hivi, nasubiri yenye itakuwa nyuma mimi sikajua. Na hiyo kwa size ngumu Kayanza kwanza.
Kikubwa kwanza namshukuru Mungu sababu sio kila timu ilipata bahati ya kufunga goli nyingi, japokuwa sisi tumewahi kupata hiyo mkoso wa kufungwa nyingi, ila tumeomba na sisi leo tuoneshe nguvu yetu kueraishia, sababu ni furaha kubwa kwa kila mtu, sijui niseme aje hapo.
Patient njo kipere wa kwanza Burundi alishafanya mchezo 8 bila afungwi. Patient, nini pale siri gani?
Ilikuwa ni kujituma tu, unajua kila kitu ni maamuzi. Katika hii kazi ya football ukikuwa na confidence, ukijitia confidence kama naweza kufanya kitu na utakifikia hapo. Ukitizama nilikuwa najipambanisha na mtu mwenye ananizidi, na ukitaka kufanikisha maisha lazima ujipambanishe na mtu anakuzidi. Jonathan Nahimana ndio kipa mwenye kila mtu anakubali hapa Burundi, na nilikuwa nafanya ili nimfikirie, sababu yeye ndio kipata na mimi naaminia kama ananizidi, na nilikuwa najua kama nikifanya hivyo, japokuwa hata sikufikiria, ila nashukuru Mungu. Pili kutoka yeye ni mimi, sababu ukifuata statistiki hata hakuna mwingine ashawahi kufanya hiyo match 8 bila kufungwa goli. Anajisikia vizuri sababu ilikuwa ni job objective yangu nichagulie muoze, na ikiwezekana hata nikuwe golikipa bora, yani nibebe ile best gloves ya mwaka, toke best keeper wa mwaka. Tunasubiri matokeo ya Mungu iko mbele, najua kazi yenye mtu alifanya na lazima matunda yawe mazuri.